Leo wanaionaje? Dada umefichama huko, njoo tupigie story au unamuogopa huyu?
Nani?
Huyu.
Huyu?
Shabiki wa mnyama.
Namuweza.
Unamweza, njoo upande huu.
Ngoja nikae hapa.
Bwana vipi?
Bwana poa sasa.
Wema.
Kwema ndugu yangu.
Imekuwaje wewe umetokea kwenye basi la Yanga kwanza?
Bwana, moja kwa awali ya yote. Sio niseme nini lakini No, sio kigumizi.
Kwa kama kigumizi kimeanza mapema.
Mimi ni mnyama damu, natokea tawi la Simba Mafinga. Hatukurupuki.
Mbona nyinyi hamjaja? Nimeona tawi la Mafinga hapa Vanyaruto.
Gari inakuja. Gari inakuja.
Wewe imekuwaje umetokea?
Gari inakuja. Mimi gari inaanzia Mafinga, mimi nilikuwa Iringa mjini, kwa hiyo nikakwea hii.
Dada wana Yanga hamna bambamba, mna huruma.
Hatuna baya.
Mna huruma.
Tuna huruma sana. Tunajiamini.
Kwa sababu
Tunajiamini.
Leo mnaona mkimfunga mtani.
Mtani mapema hana lake. Mapema hana lake.
Kwa kama mnamuogopa. Ndio blaza, kumbe hana amani.
Hana amani hapa, hata kwenye gari tumemwambia. Wewe angalia, ametoka kote huko hajavaa jezi. Amefika hapa ndo akavaa jezi kwa sababu alijua kabisa akipiga kelele kwenye gari tutakachomfanya tunajua. Jezi hiyo ingebaki nayo kwenye gari, angebaki nayo tu, ningefanya tuchua. Lakini hamna kwa sababu ni utu. Si wana Yanga tuna upendo tatizo. Ila sawa na Simba kukuta kwenye gari lao au umeabanyanga.
Hauwezi kubagua ubavu wa kushoto. Tulianza sisi, kwa hiyo ni kama mwanamke wetu, kwa hiyo hatuwezi kumbagua. Ni ubavu wetu wa kushoto jamani.
Umesikia ubavu wa kushoto?
Sawa jamaa na maneno ya shombo sana. Lakini yote yote ndugu mwandishi, hii ni jezi ya nini?
Ya mnyama.
Hii ni nembo ya nini?
Ya mnyama.
Nimeshuka kwenye gari gani?
La Yanga.
Mimi ni nani?
Ni mnyama.
Mimi ni mnyama.
Muulize ni
hauna baba.
Na mimi ndio mwenye Na huu uwanja, kama kauli yangu sitengui.
1900.
Huu uwanja mheshimiwa marehemu hayati Benjamin William Mkapa alijenga uwanja huu kwa ajili ya kwa ajili ya sisi wana Simba.
Njoo mwambie vizuri kwa hapa mama.
Kwa ajili sisi wana Simba.
Kwa upande huu kuonekana kwenye kamera.
Kwa ajili ya sisi wana Simba. Kwa ajili ya sisi wana Simba. Huu uwanja. Hii ni Lupaso. Hii ni Lupaso.
Sema unaiacha jezi.
Hii ni Lupaso. Hii ni Lupaso.
Ilikuwa Lupaso.
Hii ni Lupaso.
Umemsikia lakini amesema walivyowafunga tano ilikuwa solo.
Nisikilize.
Hata ukiangalia hapo wote jezi za njano, nyekundu ni moja tu.
Tulimpiga 5-1 akiwa nyumbani. Tulimpiga 5-1 akiwa nyumbani. Leo amekuja nyumbani. Tunakwambia shughuli yake.
Ado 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 ado. Ado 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 ado.
Sema ulikuwa nyumbani wamekupiga.
Ado ado.
Ujibu hiyo.
Yaani kama nilivyokuambia ndugu mwandishi kwamba mpira matokeo
matatu.
Alafu mpira sometimes unakukataa. Game ile ya juzi ilitukataa. Wakatupiga goli 5-1. Hatukatai, tulifungwa ndio kihalali. Lakini sasa hivi kwa Lupaso hapa hatoki mtu.
Saidolo inataka mwili umegoma.
Amesema game iliwakataa mchezo wa kwanza.
Na tulipoita wakataa hivyo hivyo. Wachezaji ni wale wale. Saidolo inakataa, lo inataka mwili umegoma, shazeeka. Hana mchezaji pale.
Kingine semaji wao amewambia kabisa jamani, mwenye roho ngumu. Mwenye roho ngumu aje uwanjani.
Mwenye roho ngumu mwenyewe ndio huyu aliyebaki.
Peke yake.
Mimi nipo.
Mwenye roho ngumu
Mimi nipo. Mimi nipo na nitakufa na Simba yangu.
Utakufa na Simba.
Nitakufa na Simba yangu.
Bwana anasema atakufa na Simba yake. Sogea hapa kwa huku na kuonekana vizuri kwenye.
Blaza, ni kauli ya mtu aliyekata tamaa. Ukiona mtu ashaanza kusema nitakufa na hii timu, ujue mtu ameshakata tamaa. Hana jipya lolote, hana uhakika na timu yake blaza. Hii Simba unayoiona leo hii ni Simba mbovu kuliko yoyote miaka 5 iliyopita.
Simba
mbovu miaka 5 iliyopita.
Umeona kwanza alivyocheka.
Anacheka nini? Anaelewa ukweli. Muulize. Ali ashaimpiga nje ndani. Muulize.
Haya, sasa
Anazungumza, nisikilize. Anazungumza Al Ahly. Al Ahly ni bingwa wa Afrika. Al Ahly ni bingwa wa Afrika, atakaye katambua. Yeye amecheza na bingwa wa Afrika. Kacheza na Mame, nisikilize. Yeye kacheza na Mamelodi. Mamelodi ni bingwa wa Afrika. Mamelodi yuko kwenye top 2, kwenye top tuseme top 2 ya Afrika.
Kwa Mamelodi mbovu.
Mamelodi mbovu tu kama Simba.
Blaza,
Mamelodi mbovu.
Blaza,
nimecheza mbovu kama
Nisikilize, Mamelodi mbovu tu.
Umesema Mamelodi mbovu kama?
Nisikilize, ngoja tuache hiyo kama mbovu kama nani. Unisikilize nikwambie kitu kimoja. Nisikilize, Mamelodi lini kaingia nusu finali?
Lini kaingia nusu finali?
Bingwa wa FL Bingwa wa FL.
ndio kaingia sasa hivi. Baada ya kumpiga nani? Kampiga nani? Mbovu nani? Mbovu Yanga. Au sio? Mwaka jana kamuotea nani? Kaotea hii nini? Hii FA, au sio? FA.
FL.
Sisi hatujengee FA. Tuna miaka karibia mingapi hatujengee FA? Nisikize, achana na Mashujaa.
Confederation umemaanisha.
Confederation hii.
Umemaanisha, nikajua unamaanisha mama.
Ah, no.
Kaka,
FA.
Anazungumzia mwana finali
wa jamaa vipi?
Kaka,
jamaa vipi? Twende mwandishi.
Umesema hao walibahatisha.
Walibahatisha ndio. Walibahatisha mpaka kuingia final walibahatisha.
Mlibahatisha kuingia final. Hapa juu na kwa nani? Mlibahatisha kuingia final.
Nakwambia hayo yote ni maneno ya mtapatapaji. Hana lolote. Ndio maana anakwambia leo hii Yanga alibahatisha kwa kuingia nusu nani finali ya Confederation.
Kufungwa na USM Alger.
Lakini wakikaa nyumbani wanajadili uwezo wa Yanga, wanajadili ubora wa Yanga kila siku. Wanashindwa kujadili mechi zao, wanakaa kujadili mechi za Yanga. Ndo kitu ambacho wanakikosea Simba. Simba wanatakiwa kujadili timu yao mbovu. Je, tunajikwamuaje kwenye ubovu huu tulionao? Sio kukaa kujadili Yanga ambayo iko imara zaidi yao. Nakwambiaje, tuliwapiga 5 wakiwa nyumbani. Leo hii tumekuja tukiwa nyumbani. Kwa Mkapa hapa leo tuko nyumbani. Leo kwa Mkapa tunazungumza kama wananchi tukiwa tumekabidhiwa uwanja, tuna wiki moja sasa hivi.
wananchi mkiwa mnaumiliki uwanja
Nakwambia akitoka leo mtu hapa, haki ya Mungu, ili gari sipandi tena. Sipandi tena ili gari ninaporudi. Nakwambia sipandi ili gari.
Utarudije?
Mimi nitajua narudije.
Ila
Ila sirudi na hii gari.
Bwana ameahidi kutorudi na ili gari kama mnamfunga nyinyi hapa.
Ndugu mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Maneno ya wanayanga. Acha tuseme miaka hii miwili ya kwao wameweza kusema, waseme wanalojisikia wao kusema. Lakini leo hii
miaka miwili ndo na hii, yani maisha na
20, 22, 23 na 23 24. Hii hapa. Na leo hii ya leo. Hapa sasa hii ya leo ndio tunapokuambia hii ya leo. Kutoka hiyo wanatupiga goli 5. Hii ya leo babu atoki mtu. Hapo kwa Mkapa atoki mtu.
Kwenye uwanja wao.
Sio uwanja wao, huu ni uwanja wa kwetu.
Yes, ndio mwenyeji.
Nisikilize ndugu mwandishi, huu uwanja mheshimiwa Mkapa amejenga uwanja kwa sababu ya Simba kutupa zawadi. Katupa zawadi sie. Ni zawadi yetu sisi uwanja. Ndio. Mwambie mtu wa Yanga abishe. Kama sio uwanja
Umesikia kwamba ilikuwa zawadi yao?
Kaka, ukweli ni kwamba mtoto hawezi kumzidi umri baba. Siku zote baba anaanza kuandaa hati miliki ya mtoto wa kwanza. Mkapa anajenga uwanja wakati huo, manaka anajua kuna mtoto aliyotangulia. Kwa hiyo ni mtoto, lazima tufate tu, sisi ndio wakubwa, ndio maana kila kitu tumemzidi. Una mataji mangapi ya ligi kuu?
Na mataji kama 18 hivi.
Ah, sisi mangapi?
Sawa, ndio mmetuzidi mataji.
Ah, basi sisi ni wakubwa wako, kubali, huo ndio ukweli.
Mimi niwashukuru, tumalizie kimoja.
kitu
Mimi nataka kujua wewe bwana, umo ndani hali yako ilikuwaje ukiwa unasafiri na
Bwana, mimi hali yangu ilikuwa ni shwari kabisa, hali yangu ilikuwa ni shwari, salama salimini.
Wala hakukuwa sijui
Salama salimini, na uzuri gari lote nalimudu wote, yani mimi Simba mmoja, mimi Simba mmoja, mimi Simba mmoja, wana Yanga 65,000 ndani.
Bwana, mimi niwapongeze kwa hicho ambacho mmekifanya, kuwa na mtani kwenye gari, mmesafiri salama, mnashuka hapa mnaenda uwanjani. Mimi hicho kitu nimeona.